Wagara Isa Benson Mwakilembe,
Mm.
tupo kama tupo, lakini nachelea kusema kwamba tulikuwepo huko tutokako.
Kwa nini?
Mambo ni mengi katika hii dunia.
Mhm.
Binadamu kila siku hachoki kushangaza,
Eh.
na tupo bado katika ulimwengu wa kisiasa, uchumi na historia.
Mhm.
Ndio lengo letu kubwa, kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
Mm.
Hatumchukii mtu yoyote yule, hiyo ndo kazi yetu tu basi.
Mhm.
Hatuna kwamba si furaha ni kazi, yani kunyoosha maelezo, kutoa tu ile elimu.
Yeah.
Kipindi huko maana Mwakilembe tuko Afrika Magharibi.
Mm.
Tuko kwa kina Osagyefo, Kwame Nkrumah. Tuko kule, yani tumehamia kule. Sisi si wachambuzi.
Mhm.
Yani ukitupeleka Marekani tutastiki huko Marekani huko huko.
Yeah.
Ukitupeleka mashariki hapo mashariki ya kati hapo hapo.
Mhm.
Ukitupeleka huko huko West Africa, huko duniani huko huko huko, tunastiki huko huko Mwakilembe.
Mhm.
Tukija nyumbani hapa katika ukanda wa Afrika, sasa ukanda wa Afrika huku ni nyumbani. Yaani huku sasa ni sehemu ambayo ni nyumbani kwamba tunajimwaya mwaya.
Mm.
Mwaka 1966 walimpindua Osagyefo Kwame Nkrumah madarakani.
Mm.
Wahusika wakubwa ni Marekani na Umoja wa Ulaya,
Mhm.
wakidai kwamba ilikuwa ni tishio kwa maslahi ya wazungu barani Afrika, kwa sababu Osagyefo Kwame Nkrumah alikuwa ni mtu ambaye anapigania maslahi ya mtu mweusi kwanza.
Mm.
Ndio maana wale wenye lukusa wazee wa ngenga wale, nazungumzia wengi wanakwambia let the music play,
Mm.
wanasimamia maslahi ya Urusi kwanza.
Mhm.
Mwakilembe walimpindua, walivyompindua wakataka kumdhalilisha,
Mhm.
wakataka kumuua vibaya,
Kwame Nkrumah.
wakazuia Waafrika wao, maana ni Waafrika kwa Waafrika, black to black crimes.
Mm. Mm.
Nani mgonjwa anakuambia kwamba Waafrika hatukuwahi kuwa na roho mbaya, japo hii haimaanishi kwamba Waafrika hatukuwa na tofauti zetu, tulikuwa nazo, ila hatukuwahi kuwa na roho mbaya kiasi hicho.
Mhm.
Roho mbaya Mwakilembe tumerithi kutoka kwa wale majamaa kule.
Mm.
Tumerithi ubinafsi, tumerithi chuki, tumerithi ubaguzi, tumerithi vitu vingi kutoka kwa wale majamaa kule, kwa sababu walikuja wakatufundisha hiyo mifumo wakaiacha, mifumo ya kibaguzi, mifumo ya kinafiki, mifumo ya kikanda, mifumo ya kabila, mifumo ya kichama, mifumo yote ya ovyo.
Mm.
Mgonjwa nakwambia roho mbaya tumerithishwa,
Mhm.
kuchukiana sisi kwa sisi. Alivyokufa mwaka 1972, Kwame Nkrumah alivyokufa 972, wakagoma kumzika kwamba huyu hafai kuzikwa Ghana, Ghana sio kwao.
Mm.
Aliyekuwa anaongea hivyo ni roho mbaya.
Yeah.
Alikuwa anaishi katika uongo wa kwamba eti Kwame Nkrumah sio Mwafrika, sio kwao. Aliyekuwa anaongea hivyo yeye mwenyewe pia alikufa,
Mm.
yeye mwenyewe pia alizikwa.
Mhm.
Mwakilembe,
Mm.
Equatorial Guinea, Mohamed Sékou Touré wa nyakati hizo pa Equatorial Guinea alikuwa rais sijui wangapi, sikumbuki vizuri.
Mm.
Lakini 58 57 ndio nchi ilipata uhuru. Yeye ndio muasisi wa Equatorial wa Guinea.
Mhm.
Ninazungumzia Guinea Conakry.
Mm.
Maana zipo Guinea nyingi, kuna Guinea Bissau, kuna Guinea Conakry, kuna French Guinea, zipo Guinea, kuna New Papua Guinea, zipo nyingi Guinea.
Mm.
Rais yule akasema kwamba lazima tujifunze kuwaheshimu viongozi waliowahi kuwepo madarakani.
Mhm.
Tujifunze kuwaheshimu viongozi waliowahi kuwepo madarakani.
Madarakani. Eh.
Akasema yule jamaa.
Mhm.
Akamuhifadhi Kwame Nkrumah, Akasema mkimkataa mtamzika hapa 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 Guinea.
Eh.
Mtamzika hapa hapa Guinea ukimkataa huyu rais.
Mhm.
Mwaka 2016,
Eh.
2016 aliyekuwa dikteta wa taifa la Gambia Yahya Abdul Jammeh aliyeingia madarakani mwaka 1994,
Mhm. Mm.
alidumu madarakani miaka 22, yeye mwenyewe kwa mkono wa chuma.
Mm.
Kipindi anapinduliwa na ECOWAS au ECOWAS,
Mhm.
kipindi amegoma kwamba yeye uchaguzi uliofanyika 2016 kwamba yeye ndo mara ya kwanza alikubali kwamba Adama Barrow ndo aliyeshinda uchaguzi, baadaye akasema hapana, Adama Barrow hajashinda uchaguzi, isipokuwa mimi nimeibiwa uchaguzi. Yaani kiongozi aliyeko madarakani anasema kwamba yeye aliibiwa uchaguzi, wakati tume ni ya kwake, vyama ni vya kwake, usalama ni wa kwake, anasema aliibiwa uchaguzi.
Mm.
ECOWAS walisema kwamba usipoondoka madarakani sisi wewe jamaa tunakumalizia hapo hapo.
Eh.
Senegal ikawa nchi ya kwanza kupeleka jeshi mipakani mwa Gambia kwenda kumsaidia Adama Barrow aliyekuwa mpinzani ili akae madarakani, kwa sababu yeye ndiye aliyeshinda kihalali.
Mm.
Kabla ECOWAS hajachafuka, Yahya Abdul Jammeh aliyekuwa rais wa Gambia ikabidi akimbie nchi.
Mhm.
Alivyokimbia nchi akawa anatafutwa ili auawe na wananchi wenye hasira kali, ikabidi kiongozi wa Equatorial Guinea,
Mm. Eh.
Nguema Obiang Mbasogo Nguema huyu yeye akampokea akamuhifadhi,
Ah.
akasema nyie watu wa Afrika heshimuni, jitahidini kuwaheshimu viongozi ambao walikuwa madarakani, kwa sababu hata kama wana mapungufu yao
Mhm.
lazima muheshimu, msije mkawadhalilisha na mkawadhalilisha kama mnavyotaka nyinyi, mnamfaidisha nani?
Mm.
So by the way, viongozi wamekuwa ruined, wamekuwa destroyed na wazungu hao wao wamewa brainwash viongozi wetu, wakawaharibu kifikra, wakafanya wapumbavu na wajinga hao wao.
Mhm.
Akasema hata kama kiongozi ni mbaya, huyu ni wa kwetu, tumemfuga wenyewe akawa hivi, sisi tumemtengeneza akawa hivi.
Yeah.
Hasa mwacheni kuwadhalilisha viongozi ambao waliwahi kuwa madarakani.
Mhm.
Nimekumbuka kauli ya Tundu Pasi, Tundu anti Tundu nani Makrem nani anaitwa
Wewe unasema Tundu Pasi.
anaitwa nani?
Anaitwa Tundu Lissu bwana.
Nimekumbuka kauli ya mwanasheria huyu Tundu Lissu,
Mhm.
kiongozi ambaye mimi na nimewahi kuhudhuria semina zake kadha wa kadha,
Yeah.
nimewahi kwenda yani mara kibao, sio mara kidogo, sio semina za kwenye mahoteli, nimemsikiza sana Tundu Lissu, mwanasheria mzuri mkongwe Tanzania ambaye amejitoa kupigania kutetea haki ya wanyonge wa Tanzania.
Mm. Mhm. Eh.
Lissu ni mtu mkubwa sana kwenye nchi yetu, lakini sababu kubwa wanasiasa yani wana tabia ya kubadilika, kubadilika, umeona?
Mhm. Yeah.
Na tunafahamu kwamba Lissu katika siasa zake zimemgharimu maisha, sawa.
Mhm.
Lakini mimi sitaki kuzungumza hayo mengine ambayo kwa hiyo hayo ni matokeo ya siasa, kwa sababu wao baada ya Afrika ukitaka kutajirika mapema ingia kwenye siasa. Alizungumza Otieno Patrice Lumumba, if you want to be rich in Africa, join the African politics.
Mm. Mhm.
If you want to be rich in Africa, join the African politics.
Mhm.
Lakini pia ukitaka maisha yako mafupi, if you want to put yourself into danger, join the African politics. Utauawa mapema, utafilisika mapema, utapotea kabisa.
Mm.
Mwaka 1900 nadhani, sikumbuki vizuri, kama 97 kama sikosei, baada ya kifo cha Oscar Kambona
Mhm.
aliyekuwa Mtanzania huyu, mwasisi na mpigania uhuru wa taifa letu, Oscar Kambona, wasomi wa mwanzo kabisa, best man wa Julius Kambarage Nyerere, alisimamia harusi ya Nyerere, rafiki mkubwa wa Nyerere.
Mhm.
Alivyokufa kule nchini Uingereza, wanasema Watanzania waligoma kumzika kwamba sio Mtanzania.
Mm.
Tusifike huko,
Mhm.
tusifike huko. Tunachokipigania watu, tunapigana maslahi yetu ya mtu mweusi.
Mm.
Lakini siasa zimefanya watu wamegeukana, wamekuwa na lugha chafu, imekuwa ni chuki. Siasa sio chuki, tunashindana kwa hoja,
Mhm.
kwa hoja. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi, tulikuwa na tulipata mtu kiongozi aitwa John Pombe Joseph Magufuli.
Mm.
Mapungufu yake ni sababu ni binadamu, Tazungumza mapungufu yote ya Magufuli, ndiyo ana mapungufu yake sababu ni binadamu.
Mm. Mm.
Bila mapungufu hujakamilika, lakini haimaanishi kwamba basi huyo mtu hakufanya mazuri kabisa, basi ndio kama ndo umzalilishe umzungumze vibaya.
Mhm.
Magufuli alikuwa ni mzalendo.
Yeah.
Wakongo walimtamani.
Mm.
Hata Ruto mwenyewe, Ruto ukimfuatilia vizuri ni pure Magufuli.
Mm. Mm.
Ruto huyu Kenya huyu ni pure Magufuli ukifuatilia vizuri.
Mhm.
Lakini hajui asimamie wapi bado Ruto.
Mm.
Ruto bado Ruto hajakaa sawa, bado Ruto ameshindwa kujidefine yeye ni nani. Hajui ajisimamie wapi, ndio changamoto ya Ruto. Hajui Ruto ajisimamie wapi, hajui wiki.
Mm. Mhm.
Lakini pure Magufuli Ruto.
Yeah.
Sasa ameingia na kipindi kibaya, amejichanganya vibaya, ameingia kwa Raila Odinga.
Eh.
Kwa Raila Odinga ambaye ndo mwenye siasa za Kenya.
Eh.
Na Odinga hataki, yeye hana mpango wa kugombania tena urais mwaka 2027 kwa sababu umri umeenda.
Mhm.
Wanamwandaa Kalonzo Musyoka labda na Martha Karua na wengine ambao bado hawajafahamika.
Yeah.
Sasa Odinga na siasa za Kenya ni kama vile unacheza vile.
Mhm.
Sasa Odinga anamfundisha Ruto siasa, namna ya kubehave, ya kuwa kiongozi.
Mm.
Sometimes unakuwa disciplined.
Mhm.
Unaposhindwa kuwa mtu umenyoka hivi, ukishakuwa disciplined usije ukalalamika baadaye.
Mhm.
So ulitengeneza mazingira ya kuwa disciplined.
Yeah.
Wazalendo mara nyingi Mwakilembe wanaosimamia maslahi yao hawataki mtu, hawataki nzi kupita pita mbele.
Mhm.
Swala la kusimamia maslahi ya nchi ni gumu, ndio maana unaona kule Niger wamesimamia ukuta, ni maslahi wanasimamia.
Mm. Mm.
Mtu yoyote atakayejitokeza kwa sasa hivi pale Niger, mtu yoyote iwe ndani, iwe within a country or outside of the country, wanakula naye sahani moja. Mtu yoyote,
Mm.
kwa sababu ni swala la maslahi ya nchi.
Mhm. Mhm.
Tundu Lissu ameenda kanda ya Ziwa, amemchambua chambua sana Magufuli.
Mm.
Labda pengine kuna chuki ndani yake umo umo, sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo mara nyingi yalitokea hapo nyuma.
Mhm.
Ana jaziba pengine humo ndani. Sasa kuna muda anamkubali, anamsifia, kuna muda anamponda.
Yeah. Mm.
Anamsifia, anamponda. Alisema kwenye rasilimali, kwenye kulinda rasilimali za nchi hii, basi Magufuli alilinda rasilimali zetu.
Mm. Mhm.
Mpaka amesema akaenda Chato na akamsifia pale pale Chato.
Mm.
Lakini wanasiasa wana tabia ya kusifia na baadaye anageuka na ponda.
Mhm.
Ndio sasa ndio yani wanakupuliza afu wanang'ata.
Eh.
Mwakilembe, narudia kwenye kauli aliyozungumza Nguema Obiang Mbasogo, tuheshimu viongozi waliotangulia.
Mhm.
Na tunapoongea na wao katika amri 42 za ukuu wa Mwafrika haituruhusu kuwazungumza vibaya wazee waliotangulia.
Mm.
Kuna mambo mengi ya kuzungumza. Shida ya siasa za Afrika alizungumza nani yule Victor Orban kama sikosei?
Mhm.
Alisema kwamba siasa za magharibi ni za siasa za ovyo sana.
Ndio.
Zimegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu. Cha kwanza uzungumzie mambo ya vita. Yaani ukishakuwa mwanasiasa cha kwanza ni vita. Ili ukubalike na wananchi, ndio sasa magharibi hizo. Cha kwanza uzungumzie masuala ya vita.
Mm.
Cha kwanza. Cha pili uzungumze mambo ya ushoga.
Mhm.
Ushoga. Mambo ya ajenda, jamii imefanyaje, ushoga.